Bwana, unayoiona ni video ambayo tumetumiwa na kijana ambaye alikuwa anakaa kwa P Diddy na kutuonesha pesa alizonazo pamoja na vitu anavyovitumia kupata pesa. Kijana huyu pia ni mwanachama wa Freemason, unaweza kumuita King Cobra. Sasa hatujajua. Alitumia video akasema waambie hao watazamaji waweze kuiona video na wenye misaada nimeweka namba yangu hapo wawezidi kupata fedha kama wanahitaji. Na kwamba swala la kwa P Diddy ni kweli alikiri kwamba aliwahi kufika nyumbani kwa P Diddy na amehudhuria party mbalimbali. Kwa hiyo ameweza kupata hizo pesa za kutosha, ndio maana akasema kwa yote mwenye uhitaji amtafute kwa hiyo namba. Kwa hiyo na mimi nimefanya kile kile, maana ametuonesha video ndefu ndefu, unaambiwa watu wana pesa bana. Yaani kipindi sisi tunalia na 10,000 na shilingi 2,000, yeye kakutandikia briefcase la pesa, na pesa ndo hizo alizonitumia. Hii ni hatari. Unaambiwa yoyote ambaye alihudhuria kwenye party ya P Diddy aliweza kujipatia fedha za kutosha kabisa, kitendo ambacho mpaka saizi huyu kijana anamiliki pesa. Na nishawaambia kwamba mpango wa shetani na ndo mpango ambao alipewa P Diddy. Ndio maana unamwona huyu kijana ametuonesha magari, nyumba, pesa alizonazo vingi vingi vingine, akasema hawezi kutoa kwa sababu pesa za majini kuna muda zinamzuia asifanye hivi vitendo. Lakini akasema bwana, nakuonesha tu chache ambazo nimemwaga chumbani kwangu chini na pia na vitu vingine. Lakini unaona kwanza alama alizovaa mkononi zote ni pete na ishara ya Freemason. Kwa hiyo kwa yote ambaye atakayokuwa anamhitaji, unaambiwa hapo, utahakikisha kabisa una subscribe. Ukisha subscribe hakikisha unafuatana na mimi, ndio utazidi kupata huduma zake kama mnavyoona. Kwa hiyo na mimi kwa kukusaidia we maskini mwenzangu, nimeamua nikufikishie hii kama karama na zawadi, uweze upate chochote ambacho unakihitaji kwa mwamba, atakusaidia. Kwa hiyo na hiyo namba ipo hewani muda wote, basi hakikisha unaifuata. Kwa wale ambao wapo Tanzania inaanza na 0774 15 19 68. Basi utajihakikishia kwamba nini unakipata katika hii nyadhifa, ila vyote ni vyote, Mungu ndo anayejua. Jaribu kumwamini Mungu, pia jaribu kumwamini na sehemu nyingine, kwa sababu pesa zina mambo mengi ndugu yangu. Unapoambiwa pesa, namna ya utafutaji pesa, natakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo kwa mtazamaji ambaye unapenda kufuatilia video, unaweza ukaifuatilia hadi mwishoni uone jinsi gani alivyoonyesha baadhi ya hela na vyeti vya chama cha Freemason na picha ambazo tayari walipiga pamoja na P Diddy. Mimi nakwambia hivi mtazamaji, fuatiliana na mimi mwanzo mwisho, utajua nini kimefanyika.